Na mbele yako ni champion mwingine tena anaitwa Mtinginya ambaye amemlaza Chali. Ehe, amemlaza Chali mpinzani wake ambaye ni Mchapeni. Mtinginya, mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa poa. Nashukuru sana kwa sababu nimejiandaa mwaka tangu naanza, najiandaa tu kwa ajili ya fight. Sema sikupata nafasi ya kufight.
Mchapeni aliambiwa acheze na mabondia takriban wanne ambao aliwachagua yeye mwenyewe, lakini mwisho wa siku akasema nataka nicheze na Mtinginya. Mtinginya, ulikubali asubuhi siku ya kupima uzito. Ni kama ulikuwa unajua kitu ambacho tamfanya tarehe 29 leo au ilikuwaje?
Kwa sababu nilishatoa tahadhari tangu mwanzo. Nilisema anacheza na Black Fire na nitaka nionyeshe kuwa huu ndio moto mweusi. Ukiuona utajua, unaweza ukadhani ni mkaa, kumbe ni moto. Sasa umemuunguza, ataenda kuwasimulia na wengine. Sisi tu, sio kwa tunatoka Ifakara, tunatoka kijijini. Ngumi tunazijua na tuna talent, yani sisi ngumi ni talent. Sawa.
Mchapeni kapigana na wewe na ameenjoy pambano kwa kushindwa. Vipi kama akitaka kurimechi?
Mchapeni, kama mnakumbuka mwaka jana mwezi wa pili nimempiga vibaya sana. Waliniletea fitina wakanihujumu. Nimetangazwa mimi mshindi, lakini kanyakuliwa mkono yeye kwa sababu tulichanganya kona. Yeye alipanda kona yangu na alianza kupanda yeye, mimi nikafuata nikapanda kona yake, hatukusikia kona vizuri. Kwa hiyo ushindi akawa amempa yeye, lakini haikuingizwa kwenye box yake. Lakini nilikuja hii awamu hii nilikuwa namtaka muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa nataka nimuonyeshe kuwa huo ushindi aliopewa ulikuwa sio haki yake.
Unawaambia nini mabondia wengine ambao wanadhani labda Ifakara hakuna mabondia wazuri kama wewe?
Eh bana, mimi nawaambia mabondia wote kwenye uzito wangu wa kilo 63. Sio namba moja, sio namba ngapi, mbondia yoyote niko tayari kucheza naye muda wowote. Hata akimleta sasa hivi hapa niko tayari, mimi ndo Black Fire.
Black Fire.
Ndio.
Black Fire, wape japo neno mashabiki wako ambao wanategemea mazuri kutoka kwako.
Neno moja, wakae wakijua mtu yoyote nitakayekutana naye mbele anaungua vibaya sana.
Asante sana.
Yeah.
Naam, Jamali Kunoga huyu hapa ambaye ameshinda raundi ya pili tu kwa technical knockout. Jamali Kunoga, una salamu zipi kwa watu ambao wanakuangalia saizi?
Tumerudi upya, tumejipanga upya kutokana tumekuwa ni watu ambao tunapigana vizuri, tunaonyesha mchezo mzuri, tunaonyesha kiwango bora, tunaongoza kwa round zote, lakini bado matokeo yanakuwa wanapewa wapinzani. Kwa hiyo safari hii tumerudi kivingine kwamba tumpige mtu kona yake istopishe mchezo, kama sio kona yake kustopisha mchezo, tunahakikisha anazimia kwenye ulingo. Ndio slogan mpya tumekuja nayo. Kwa hiyo mimi nataka kuwaambia watu wa Dar es Salaam, kazi wanao, wanajua, wakitajua Jamali Kunoga.
Salamu zako unazipeleka kwa nani? Special dedication.
Special Education, Alingwando, Fadhili Majia. Hao ndo watu wangu mimi nawataka. No more, yani hao ndo nawataka sana nimalizane nao.
Waambie kule Alingwando.
Alingwando, Fadhili Majia. Najua mnajua mimi nani, najua mmepata ushindi wa aina gani kutoka kwangu. Na amini mioyo yenu wenyewe inawasuta. Mnajua kabisa uwezo wangu kwamba sio wa kupata ushindi kutoka kwangu. Mapromota, mimi naomba fight zirudiwe, mradi tupate mshindi wa kweli, na kama itatokea fight kurudiwa, mimi naahidi vitu viwili: kona zao zisimamishe mchezo au mimi niwazimishe kwenye ulingo. Nimemaliza.
Bwana, wanakwambia wasemavyo wasema kwamba kwenye kila kitu huwa kuna maajabu. Leo tumeshuhudia Ali Mwilangi akimaliza na mtu ambaye ana mechi 4 tu katika mchezo wa boxing. Ali Mwilangi, imekuwaje?
Mechi tano. Bwana, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kila mtego wangu ninavyotega nilikuwa naona anakataa. Alikuwa anajaribu sana kunishika na ndio maana kaweza kumaliza.
Ni bondia mzuri sana na amekupa kiwango kile ambacho ulikuwa unakihitaji au haukutegemea.
Lakini ni bondia mzuri, lakini ana mbinu ya kushika sana. Ukimsogelea anakushika. Kwa hiyo ameleta challenge kidogo, ila sio bondia mzuri sana kwa kiwango kile ambacho nilikuwa nakitaka. Mimi nilikuwa nataka tupigane. Na alikuwa akiruhusu kupigana, alikuwa anakiona. Kama vile umeona raundi ya 7 amekaa, lakini hakuhesabiwa kwa sababu kamba zimemuokoa. Amefikia kwenye kamba na mikono imegusa chini. Ila sawa.
Mashabiki wengi sana walichokitegemea kwa Jenti wa Mawe sio kile ambacho walikipata pale. Imekuwaje au ni mistake?
Yani unajua ushindi ni ushindi, lakini mashabiki wanaangalia performance, umeperform vipi. Na hata wazungu ili waweze kukuita nyumbani kwao kila siku, wanaangalia performance yako, umecheza vipi. Yule ni bondia mzuri, lakini sio mzuri sana.
Ila mbinu yake kubwa alikuwa anategemea hata mashamba second wake alikuwa anawasikia kwamba nikisogea mshike mshike mshike, mweke mbali mshike, yani nikisogea karibu nitaka kubishana naye, anakubali tunabishana, ngumi zikishamwingia mbili tatu anakushika.
Lakini Ali Mwilangi wa mwezi wa 8 ambaye ametoka Mexico sio huyu ambaye tunamuona hapa, kwa sababu hata bodybuilder yake kidogo imebadilika tumboni, hatuoni vile vipengele ambavyo tulikuwa tunaviona Mexico. Ni kulizika au ni kutokana na nini?
Yaani hata mchezaji mpira akikaa nje ndani ya miezi miwili lazima abadilike.
Kwa mabondia ambao umewahitaji wenye uwezo mkubwa, unafikiri kwa hiki ambacho unakiendeleza na bodybuilder utatoboa?
Yaani leo nimeanza alafu nina kibarua mwezi wa pili. Lakini naamini kabisa kwa sababu hiki kibarua hiki nimefanya mazoezi kwa muda mfupi. Nilikuwa nafanya mazoezi lakini na relax kwa sababu sina kibarua na sikutegemea kupata mechi hapa Tanzania. Lakini ilivyotokea tu nimeongeza speed ya mazoezi na hivi unavyoniona kulizika tu. Nimeongezeka na weight imeongezeka, nimeongeza kilo 2. Lakini mwezi wa pili nacheza katika kiwango, katika weight yangu. Na yule nimemuongezea weight. Kucheza kilo 59, lakini nacheza kilo 56, 57. Kilo 2 katika ngumi ni nyingi sana. Kwa hiyo mwezi wa pili nacheza kwenye weight yangu, utaona burudani. Sidhani kama atamaliza yule. Kwa sababu huyu kaja kwa mbinu ya kushikashika tu mpaka amalize. Huyu kaja kucheza amalize. Lakini sio kuja kushindana, huyu kaja kucheza amalize kwa sababu hamna ngumi ya maana alonipiga. Hamna ngumi, kama mwenyewe umeona hamna ngumi alonipiga kwamba nimepesuka. Ila mimi nimempiga ngumi nyingi na nyingine zilikuwa nazo zinamletea madhara, anaishia kushika. Mwezi wa pili sidhani kama atamaliza kwa sababu nina muda mzuri wa kufanya mazoezi.
Mwambie mwezi wa pili kuwa kuna kitu kinaweza kikamtokea.
Mwezi wa pili kuna kitu kizuri kinakuja kutokea. Na kuja kufanya marekebisho mazuri kabisa yalotokea juzi kati na yalotokea leo, na kuja kuwasawazisha wajue kama Morogoro sisi tuko vipi. Kwamba nakuja kuonyesha wenyewe mwenyewe tu mpinzani kashaanza kunihofia. Sasa narudisha kile kiwango changu ninachocheza Ulaya kwa sababu nilipumzika miezi mitatu minne, alafu isitoshe hata hivyo nilikuwa na mgonjwa, kwa hiyo huku hospitali huku mazoezi huku hospitali, kwa hiyo kidogo ilikuwa inaniathiri. Ila sasa kipindi hiki hapa mazoezi niko fit na naendelea hapa nilipomalizia, safari inaanzia hapa.
Asante sana Ali Mwilangi, jenti wa mawe.
Oh, respect.
Naam, ni Ali Mwilangi huyo jenti wa mawe ambaye mawe yake kidogo leo yameonekana kufifia na amekuwa sio mawe yale ambayo tulikuwa tunayategemea, yamekuwa mawe madongo, yani udongo.